Napenda kuona jinsi ambavyo soko la iPhone linaenda. Ukienda dukani sasa hivi kwenda kununua iPhone, lazima kuna maneno utapewa. Utaulizwa vipi, unahitaji used, refurb, full box, active ama non active. Lazima uelewe haya mambo maana yake ni nini. Uzuri ni kwamba ukiambiwa full box unaelewa, used unaelewa, refurb unaelewa, lakini je, active na non active maana yake ni nini? Hata mimi nilikuwa nadhani kila mtu anaelewa, lakini hapana, kuna baadhi ya watu hawaelewi. Leo kuna mtu ambaye amenipigia simu, uzuri ni kwamba alikuwa honest kabisa kwamba yes, Nashi, nataka kujua hii maana yake nini kwa sababu nimeulizwa. Bana, karibu sana katika ulimwengu wenu. Husu ulimwengu wenu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yenu ni ile ile, nasema tech ni Swahili. Leo niko hapa kwa ajili ya kukwambia active na nani active. Usiseme kwamba unafahamu, kuna baadhi wengine hawafahamu. Asante sana kwa Phone Point Da kwa sababu wao ndio ambao wamenipa nguvu leo nikwambie kuhusiana na hiki kitu. Pale ambapo unaenda kununua simu ya iPhone, simu inakuwa na warranty. Ukisikia simu ambayo ni non active, kwa maana ya kwamba ile simu haijawahi kuwashwa hata kidogo, kwa sababu simu ya iPhone warranty yake inaanza kuhesabu pale ambapo tu ukiwasha, ukiweka line. Yaani ukiwasha tu inaanza kuhesabu. Kwa mfano ukinunua simu ya iPhone 15 sasa hivi, ukikaa nayo hata miaka mitatu, usipoweka line, usipoiwasha, bado warranty yake iko pale pale. Lakini ukiwasha tu inaanza kuhesabu. Maana yake ni kwamba hii haijawahi kuwashwa sehemu yoyote ile. Na ukisikia active haimaanishi kwamba zimewashwa hapa Tanzania. No, kuna baadhi ya nchi, kwa mfano labda China, kwa mfano Uingereza, kuna baadhi ya nchi zinachukua zile simu, mitandao ya simu inazitesti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kabla hawajazisafirisha kwenye masoko, je, ziko vizuri? Kwa hiyo unakuta kuna simu ambayo labda ina mwaka mmoja lakini imewashwa, toka imewashwa ni mwezi mmoja. Kwa hiyo ile warranty yake inaanza kuhesabu ikiwa mwezi mmoja tayari umeshatumika. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Una swali? Basi uliza. Asante sana. Till next time. Bye bye.